E bana, itoshe tu kusema kwamba Wema Sepetu na Rais Samia Suluhu Hassan ni damu damu. Yaani Wema ndio amebakia kuwa star pekee ambaye anamtetea na kuonyesha mahaba yake na mapenzi yake kwa Rais Samia Suluhu Hassan hadharani kabisa mbele ya kila mmoja, kiasi kwamba anawakera mashabiki zake na followers wake, lakini hilo wala hata alimsumbui. Sasa kuna post ambayo nilikwambia kuhusiana na Wema alikuwa ameweka kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan akaoga matusi mengi sana. Sasa baada ya hapo bana, ana post zingine mbili ambazo ameziweka takriban kama siku mbili zilizopita. Kuna hii ambayo ameiweka ambayo inahusiana na swali ambalo Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa ameuliza kuhusiana na EU, kuuliza kwamba nyinyi ni akina nani, who are you? Sasa ameweka picha ya Rais Samia Suluhu akiwa kwenye combat ya kijeshi kabisa na kuandika pale na kumquote kabisa who are you, alafu pale kwenye caption akasema kwamba wo watajibu kwanza who are they, na kuweka viemoji fulani hivi kama vya kumnyali mtu, si unajua zile na kumtag Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini tukiachia mbali hiyo, kuna nyingine ambayo alikuwa kama ameiweka siku hiyo hiyo picha ya Rais Samia Suluhu Hassan na kusindikiza na caption ambayo alisema kwamba hakuna kiongozi aliyewahi kuongoza akakaa kwenye kiti cha urais akapendwa na kila mtu. Hata waliowahi kuongoza hapo zamani sio kwamba alipendwa na kila mtu. Kila kiongozi ataongoza kwa muda wake na ataondoka. Kama hampendi Mama Samia msimpende tu, ila hakuna sababu ya kuvuruga nchi. Ataongoza kwa muda wake, ukiisha ataondoka na atakuja mwingine. Kwa sasa tumvumilie tu mama, ndio namba moja wetu. Mungu akubariki na atutangulie kwenye uongozi wako mama yetu. Sisi tunaokupenda tupo wengi kuliko wasiokupenda. Amini kwamba my post of the day, kuweni na siku njema na mnaweza kuendelea kupungua hapo kwenye followers, sio shida zangu. Wema pia akaongea kwa kiburi kabisa. Anasema kwamba yeye hajali watu kumunfollow bana. Anasema kwamba endeleeni tu kupungua pale kwenye comments, wala hizo sio shida zake. Lakini pia anasema kwamba hii ndio post of the day ameiweka, unaipenda hukuipenda hiyo ni tatizo lako, lakini yeye ashaiweka kama hivyo. Anasema kwamba kama hampendi mama inabidi mvumilie tu, maana huu ndio muda wake, mwacheni aongoze, alafu akishamaliza yeye ataondoka zake. Yeye anasema kwamba hamna kiongozi ambaye alishawahi kuketi kwenye kiti akapendwa na kila mmoja, lakini ameshangaza pia kwenye post kusema kwamba wanaompenda Rais Samia Suluhu Hassan ni wengi kuliko hao wasiompenda. Na yeye ni miongoni mwa wale ambao wanampenda mama kupindukia. Sasa baada ya mimi kuona hiyo, nikasema ngoja kwanza nishuke kwenye comments na washikaji wanasemaje. Huyu bwana anajulikana kama Ama Kanyari anasema kwamba sijawahi kumwamini mtu anayemiliki mbwa na kujifanya ndio katoto kake. Ana mwingine ambaye anajulikana kama Swag TZ ambaye anasema kwamba wahenga waamini macho yao, Wema Sepetu uchi afichi na kuzaa hazai, wahenga hoi, na kuweka viemoji fulani hivi vya kucheka. Maxon Kinenge akasema kwamba mtu umeweza kupunguza hadi utumbo ili uwe mwembamba, unadhani utakuwa na akili sawa sawa? Alafu kuna mwingine ambaye anasema kwamba usitufokee sasa, kama unampenda si ungemtumia DM. Alafu mwingine akamwambia kwamba Kawema Kasepetu kazuri kenyewe lakini kama kanguruwe. Alafu mwingine anasema kwamba ukimya ni jambo la maana sana, kama ulifunzwa kwenu okay, let's unfollow you bye. Alafu mwingine Cox dawa yao bana anauliza kwamba huyu ni Wema, yani kama haamini kabisa macho yake na kilichopostiwa. Mwingine anasema kwamba ama kweli njaa ni mbaya na kumnyoshea mikono kabisa. Alafu mwingine akamuuliza kwamba unaishi wapi dada yetu kipenzi, nadhani kwamba huyu anataka ajue ili wakamsalimie kidogo. Salamu hizo nadhani unazielewa. Mwingine akasema kwamba leo umenikosha sana na hii post yako Wema, naomba nikupe hiki kidogo nilichojaliwa, na kumrushia bonge la tusi. Tusi la nguoni haswa. Mwingine akamwambia kwamba Wema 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 na kuongeza pia tusi. Nadhani kwamba hapa amenukuu nyimbo fulani hivi maarufu sana ya marehemu Remmy Ongala. Kama umekuwa ukifuatilia Remmy Ongala, kuna nyimbo fulani hivi anataja Wema, sio Wema Sepetu, lakini anataja Wema kama kitendo. Lakini kwenye Wema bana akaongeza tusi. Nenda kasikiliza ngoma Remmy Ongala ndio utanielewa. Sasa kuna matusi mengi sana ambayo Wema Sepetu ameyaoga baada ya kuweza kuweka hii post ambayo amemsifia sana Rais Samia Suluhu Hassan. Post ambayo imetokea kuwakasirisha Watanzania wengi sana. Mimi sijui unamchukuliaje Wema wakati ameamua kujivika mabomu. Yeye kwa upande wake bana ajali wanachokifikiria Watanzania kuhusiana na Rais Samia Suluhu Hassan, na ajali kuhusiana na masuala ya kusema kwamba celebrities wengi sasa hivi wanajiweka pembeni sana masuala ya kisiasa na kumsifia mama hadharani kutokana na kwamba Watanzania hawapendi kabisa mtu ambaye sasa hivi anakaa upande wa mama na serikali kiujumla. Lakini kwa upande wa Wema yeye ajali wala nini, na ametangaza wazi kabisa kwamba endeleeni kupungua sana kwenye followers, sio tatizo lake.